Jalia cha uchaguzi. Nimekuja kuambia asanteni sana na selo wale ashena leng kwa lugha zote 120 na ngapi za makabila, mpokee kwamba mmetuamini. Na mwisho, kwa kuwa tunarudi kwenye vyama vyetu, tunaomba mtuombee ili wana CCM watuone kwamba tunaweza tukapeperusha tena bendera kukimbizana na viporo vilivyobaki, ili Mheshimiwa Rais aendelee kutupatia yale ambayo tulikuwa tunasubiri na ambayo tumemwekea mezani. Niwatakie kila laheri kwenye chaguzi za vyama vyenu, niwatakie amani na upendo, niwatakie uchaguzi mwema. Ikifika siku ya Ijumaa, ubunge huu wa Chama cha Mapinduzi ninaurejesha kwa mwenyekiti wangu na katibu wangu wa chama. Madiwani wenzangu jana wamesharejesha, tunarudisha nafasi kwa vyama. Vyama wakiwaleteni wagombea, CCM wanaweza wakaja na Paulina au yeyote, sisi wana CCM tutasimama naye. Kwa hiyo vyama wakiwaleteni wagombea, tusimame na mgombea wetu Rais Mama Samia, tusimame na mbunge wetu ambaye Chama cha Mapinduzi kitatuletea, tusimame na diwani ambaye Chama cha Mapinduzi kitawaletea, kwa sababu vyama vingine vya siasa nchi hii wameshaenda likizo, na mimi niwatakie likizo njema. Waliosusia uchaguzi asanteni. Ukisusa wenzio utafanyaje? Hawajasikia ukisusa tunafanyaje? Kwani wakisusa na sisi tunasusa? Wakisusa wao si Oktoba tunafanya nini? Hebu nyosha mkono wote, Oktoba tunafanya nini? Sijawasikia. Sisi Oktoba tuna tia tiki. CCM oye! Sinawapenda, si asanteni, si Mungu awatunze, si bado nina nguvu, kwani nimezeeka? Mkinipa mitano tena sitakimbia. Babati oye! Sio leo vyama vikimaliza uchaguzi. Bana sio kasema nimeomba kura. Kura siombi, nitaomba chama kikinipitisha. Babati sisi ambao wakati mwingine tuko busy na biashara zetu, tunadhani kuna watu wamelala, hatujalala. Kupigania mradi pia ni mapambano ya kiongozi wenu mliyemtuma. Leo mbele zenu wakati nafunga mahesabu, nimshukuru Mheshimiwa Rais kwa sababu hata Mbulu ni mji, lakini Mbulu wameweka awamu ya tatu. Mimi nimeingia, mimi ni mji awamu ya pili, mikataba inasainiwa. Tunajengewa ujenzi wa stendi kuu ya mabasi, tunajengewa kilomita 10 za lami, tunaanza na 8. Tunajengewa na mitaro ya kuondoa maji katika mji wa Babati. Wenzangu wa kanisa la RC kule chini, mvua ikinyesha maji yote ya Nyungu yanayoparamia. Wenzangu wa Singe, mvua ikinyesha maji yote ya kule Nangara yanayoparamia. Mitaro zaidi ya kilomita 8 mnajengewa, mitaro mikubwa, drainage system ya kutoa maji yaende ziwani. Mama Samia katuridhia, mikataba wa kandarasi wamepatikana, wanaenda kusaini. Mnaenda kupata tena kilomita 8. Baadaye Mungu akinijalia inshallah tukirudi kwenye vyama vyetu akinipitisha. Maana na kazi ya kukumbusha kilomita 5 jumlisha 2 ambazo hazijafikiwa. Kwa kuna watu wanapita tu, huyu Gekul afanyagi kitu hatumuonagi, lakini Gekul ndo kwanza hata hajawahi kulala. Anakumbusha bungeni, anakumbusha halmashauri, anakuja kwa wananchi, anafanya ziara. Ni mbunge ambaye nimezunguka mtaa kwa mtaa kutatua kero za wananchi nikiwa na viongozi wenzangu. Ninyi wenyewe ni mashahidi. Mpaka inafikia hatua kuna mwananchi ananiuliza, mbona wewe kila siku uko kwa wananchi unapumzika lini? Hata Jumapili unatuambia twende kwa wananchi. Ni kwa sababu dhamana mlonipa niliona bado ni kubwa, nahitaji kuwatumikia kwa upendo, na miradi yenu mnaiona. Nani kama Dr. Samia? Lakini tumethubutu kipindi hiki, tumeanza kusafisha ziwa Babati. Ziwa Babati imeingiliwa na magugu maji. Madiwani wenzangu na serikali tumechukua hatua, ndugu wananchi, kuondoa yale magugu. Tumetumia milioni 30 kuondoa yale magugu. Na sasa kwenye bajeti yetu ambayo tumeipeleka hazina ya zaidi ya bilioni 4.5, tumekwenda kuomba fedha kwa ajili ya kusafisha ziwa Babati magugu. Ndio bajeti ambayo iko mbele yetu, maombi maalum ya hazina yakipitishwa, tunaendelea na kazi tuliyofanya pale. Na pale saizi samaki wanapatikana wakubwa baada ya kuondoa yale magugu maji. Tuko kazini, hatuko kazini? Kazi mnaiona muioni? Niombe kwa upande wa barabara za ili mlisikilize wote. Barabara za TARURA tulikuwa tumechelewa kuzichonga. Najua mngetamani kujua zinachongwa lini, kama mbunge wenu niwaletee majibu. Tutaanza kuzichonga baada ya mvua kukatika. Fedha zilipatikana, lakini Wazazi wangu, hauwezi kupeleka greda mahali ambako mvua inanyesha, haiwezekani. Nafahamu hiyo ni kero kwa wananchi. Naombeni, serikali yenu ilishatafuta fedha, barabara zenu zitachongwa. Mvua tulikuwa tunazipisha ili tuanze kuchonga barabara zetu. Kwa upande wa mikopo, siku ya leo afisa tarafa nimejulishwa kwamba vikundi wamepewa mikopo. Niwaombe wanababati, sisi wote ni wajasiriamali. Niwaombe wazazi wangu, yeyote anayehitaji mkopo amwone mtendaji wake wa mtaa. Kuna watu hawajui wakapate mikopo wapi. Kuna watu wana biashara zao ndogo ndogo, ya mamalishe, ya ndizi, ya migomba, ya chochote unachofanya. Serikali ya Dr. Samia, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, imeelekeza kina mama wapewe 4% ya mapato ya halmashauri. Imeelekeza vijana wapewe 4% ya mapato ya halmashauri. Imependekeza 2% wapewe walemavu wote kwenye jimbo hili. Mlemavu, kina mama, hata ukiwa na mtoto wako mlemavu lakini anahitaji kuwa na mkopo, wewe na yeye utamdhamini, utaweka biashara ambayo yule mlemavu atakaa pale ataiuza, atarudisha hela hiyo isiyokuwa na riba. Kama kuna jambo linawatesa wananchi ni mikopo umiza. Mnahitaji mikopo nini ile? Kausha damu. Niwaombe mbunge wenu niwatangazie. Ukitaka kwenda kuchukua 100,000 unakopeshwa kwa riba 30,000. Wakati huyo laki hujailipa. Kina mama, naombeni muepuke na mikopo ya kausha damu. Mikopo inapatikana kwa watendaji wa mitaa.